Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Moja kati ya taarifa ambayo ni gumzo sana hivi sasa ni kuibiwa kompyuta kwenye ofisi ya DPP, na zaidi tukio hili linakuwa ni kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari kwa sababu linatokea wakati ambapo kuna taarifa ya kuachiwa kwa wahujumu uchumi mbalimbali ambao walitangaziwa kusamehewa na rais baada ya kushauri DPP angalia namna bora ya kuwaachia kwa wale ambao wako tayari kurudi mtaani na kwenda kufanya kazi zao za ujenzi wa taifa. Sasa wakati zoezi hilo la kuendelea kuwaachia watuhumiwa hatua kwa hatua mmoja baada ya mwingine, ndo likaibuka swala la kuibiwa kwa kompyuta. Ni tangu jana taarifa inasambaa na leo pia kuna mwendelezo wa taarifa mbalimbali. Sasa hapa ninayo taarifa ambayo imeandikwa na gazeti la Habari Leo hii leo, ambapo linakuwa na mwendelezo wa taarifa hii, na zaidi wameandika wingu zito wa wizi wa kompyuta za DPP. Na kusomea wanasema giza zito limezingira tukio la wizi wa kompyuta katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kanda ya Dar es Salaam. Wakati juzi gazeti hili linazungumza na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, ambaye alikiri kutokea kwa tukio hilo jana, kamanda huyo hakuwa tayari tena kuzungumzia swala hilo. Hali kadhalika DPP Biswalo Mganga naye kwa simu ya pili jana hakuweza kujitokeza kuzungumza na gazeti hili kuhusiana na mkasa huo ulioibua hisia tofauti tofauti miongoni mwa Watanzania, hasa katika kipindi hiki ambacho ofisi yake imekuwa inashughulikia maombi ya misamaha kutoka kwa washtakiwa wa kesi za uhujumu uchumi. Kwa siku nzima jana simu ya mkononi ya DPP ilikuwa inaita bila kupokelewa, wakati mwandishi wa habari hizi alipokuwa anampigia ili kupata ufafanuzi wa kina wa tukio hilo kwa zaidi ya masaa mara nne. Kwa upande wa kamanda Mambosasa ambaye juzi alikiri kutokea kwa wizi huo jana alipoulizwa kama kuna watu wanaoshikiliwa na jeshi hilo kutokana na wizi huo, hadi sasa amesema hana taarifa kama kuna mtu anashikiliwa. Baada ya kuhojiwa, kamanda Mambosasa alitumia chini kidogo ya dakika moja kutoa jibu. Naingia kwenye kikao, sijui kama kuna aliyekamatwa, sina taarifa, kisha simu ikakatika. Tofauti na inavyozoeleka, yanapotea matukio makubwa kama hayo ambapo jeshi la polisi hufanya mkutano na waandishi wa habari mara moja kutoa ufafanuzi wa kina. Tukio hili la wizi wa kompyuta bado limeendelea kugubikwa na giza totoro. Juzi kamanda Mambosasa alithibitisha gazeti hili kutokea kwa wizi huo wa kompyuta katika tukio alilosema lilitokea Oktoba 15 mwaka huu majira ya asubuhi. Wizi huo umeonekana kugusa hisia za watu wengi, hasa ikizingatiwa kuwa umetokea kipindi ambacho ofisi hiyo iko katika mchakato wa kujadiliana na kuingia makubaliano na washtakiwa mbalimbali wa uhujumu uchumi walio tayari kuomba msamaha na kurejesha fedha walizohujumu. Taarifa zaidi ambazo zimelifikia gazeti hili lakini hazikuweza kuthibitishwa na DPP ama jeshi la polisi zimeeleza kuwa baadhi ya watumishi wa ofisi ya DPP wapo mikononi mwa polisi wakifanyiwa mahojiano ya kina kuhusiana na tukio hilo. Habari hizo zinasema simu za mikononi za baadhi ya watumishi hao wa ofisi ya DPP zinashikiliwa kwa uchunguzi zaidi ili kubaini mazingira yaliyowezesha wizi huo kufanyika. Bwana, ni taarifa ambayo inakuwa na mwendelezo kuanzia jana na hata leo, na magazeti karibu yote leo nimeona yamechapisha taarifa hii, lakini hii nilokuletea nimeitoa katika gazeti la Habari Leo ambalo pia ni gazeti, ni chombo cha serikali, ni chombo cha serikali. Habari Leo ni kama ilivyo TBC na mengineyo. Tujikumbushe kidogo miongoni mwa kauli ambayo aliitoa Rais Magufuli kuhusiana na hawa wahujumu uchumi. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
DPP yuko hapa na waziri wa sheria na naibu waziri na kadhalika. Mimi naumia sana na hili nataka niliseme kwa wazi, kuona watu wako mahabusu au watu wamefungwa. Ni bahati mbaya kwa sababu sheria zipo. Lakini mtu anapowekwa mahabusu saa nyingine anakaa miaka mitatu, miaka minne, inaumiza sana. Nilishawahi kusema kwamba nisingependa kuongoza watu wakiwa wanatoa machozi.
Ni bahati mbaya saa nyingine si uwezo wangu, lakini kama huo uwezo ningekuwa nimeupata na Mungu akanisaidia, ikatokea siku moja hakuna mfungwa, hakuna mahabusu, hakuna nani, ningefurahi kweli, ili kusudi hawa maaskari magereza na kamishna akafanye kazi nyingine. Juzi kaniandikia barua, anaomba niajiri maaskari magereza wengine. Ulisema wangapi? 8,800? 800 anaomba maaskari magereza, wala sikumjibu. Kwa hiyo yeye anataka niongeze wafungwa kule kusudi, na ukweli sikupi kuajiri hao, siwezi. Huwezi mtu ukawa unafikiria kuongeza tu watu ili kusudi wafungwe. Mimi nataka wafungwe wapungue, ili hawa wafungwa na mahabusu tuje tushiriki nao katika kazi ya maendeleo ya kuijenga Tanzania yetu. Sasa kwa sababu DPP huko hapa na umekuwa ukifanya kazi nzuri, mimi nikuombe pamoja na Solicitor General na wengine mnaohusika na sheria, wapo watu wamekaa ndani kwa kesi za uhujumu uchumi, wengine wana miaka 3 na kadhalika. Ninawahurumia sana kama ambavyo nawahurumia wengine, lakini inawezekana wapo watu waliokaa ndani ambao wako tayari kuomba msamaha kwamba mimi nilichukua hizi hela milioni 2,000 nikawadhulumu hawa wakina mama kwa ajili ya madawa yao, nikadhulumu kwa ajili ya elimu, nikadhulumu pesa hizi kwa ajili ya kujengea barabara, kununua ndege, kusomesha watoto bure. Ninakiri na niko tayari kuzirudisha. Kwamba ninakiri hii kwamba nilidhulumu katika kulipa kodi, nikafoji, sikulipia kodi kitu hiki wao wanajua na katika dhamira yao. Sasa kama wapo watu wa namna hiyo, nisije nikahesabika nimeingilia mahakama. Ninashauri kwa DPP mkawasikilize angalau katika kipindi cha siku 7. Leo ni juma ngapi? Jumapili. Tena leo siku ya Mungu, Jumapili. Kuanzia Jumatatu kesho hadi siku ya Jumamosi ya wiki inayokuja, kama wapo watu wa namna hiyo ambao wako mahabusu kwa sababu ya kesi za uhujumu uchumi ambazo hazitawafanya watoke mapema kwa mujibu wa sheria yetu, lakini wako radhi kurudisha zile fedha na kutubu kwamba hawatarudia, mimi ningeshauri watu wa namna hiyo, kama sheria inaruhusu, DPP wakatoke humo ndani. Ukatengeneze mazingira ya wao kurudisha hizo hela walizozichukua kwa ajili ya watumishi hawa wananchi wanyonge. Ninajua wanateseka, wapo watu kule wanateseka, unawaona wanavyopelekwa mahakamani, wengine wamekonda kweli, inatia huruma, inaumiza. Lakini inawezekana wapo wale ambao wangependa kuomba msamaha, waje kwako wewe DPP, wasimamie hilo, mpange utaratibu wa kurudisha hizo fedha, warudishe ili waje washiriki katika kuijenga nchi yetu kwa pamoja.
Unamkuta mwingine alipe hizo fedha, halafu aje ashiriki kama na kiwanda, aendelee kuendesha kiwanda. Wapo wengine walikuwa na fedha za kutakatisha, atubu kwamba sitatakatisha tena, kutakata kwangu hapana, nitakuwa natakata katika kufanya biashara ya kweli, kwamba dhambi ya kutakata nimeiacha. Aje atoke kule alipe hiyo faini, hiyo hela ambayo anadaiwa. Mimi ninafikiri kama kwa mujibu wa sheria, na ninyi wanasheria, na mimi naruhusiwa kutoa mapendekezo. Haya ni mapendekezo, sijaingilia mahakama, kwa sababu watu wa mahakama saa nyingine wanapenda watu kuwasurubu kwenye mahakama. Lakini mimi haya kama kiongozi ninapendekeza hivyo, ningefurahi hivyo. Nimekuwa nikisikia watu wanashikwa na dhahabu, anakwenda anatubu, dhahabu inataifishwa, anaendelea anakwenda kuchimba nyingine. Nimesikia kwenye mahakama. Sasa katika hizi zingine nacho mtu anaweza akatubu akarudisha hiyo hela aliyoitakatisha, akarudisha hiyo hela ili tukaitumie kwa maendeleo ya wananchi maskini, ikasaidia watoto, ikalipie karo za watoto, ikajenge mahospitali, ikanunulie madawa ya watu wetu maskini na kadhalika, na yeye ajikomiti kwamba hatarudia. Lakini wasipofanya hivyo ndani ya siku 7, ninyi muendelee kuwabana kisawasawa, hata kama kesi itachukua miaka 20. Lakini nilifikiri mimi kama kiongozi nina wajibu wa kusamehe ili tulijenge taifa letu kwa pamoja. Wapo watu wanateseka, nafahamu, na mimi nisingependa dhamira yangu na Mheshimiwa Makamu wa Rais na viongozi wote, hakuna anayependa kuona watu wanateseka, na mimi nisingependa kuona Watanzania wanateseka, na hasa wale ambao wako radhi kutubu na kujutia makosa yao. Sisi wote ni wadhambi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.